Wa West TV.
Bana, kwa mimi ukiniuliza Robertinho aingie na kikosi gani, nitakwambia kwanza kabisa hakuna kitu kibaya kama kubadilisha kikosi katika mchezo mkubwa, especially mchezo ambao unahitaji zaidi matokeo, kwa sababu kikosi huwa mara nyingi kinaundwa na muunganiko fulani, maanake wachezaji wana tabia zao, wachezaji wana characters zao. Kwa hiyo mara nyingi usijaribu kubadilisha kikosi, especially unapoenda kucheza na timu kubwa au timu ambayo haihitaji makosa mengi ili iweze kukuadhibu. Kwa hiyo mimi kikosi changu kitaendelea kubaki kile kile. Kwanza kabisa eneo ambalo litanisumbua mimi kama ndo ningekuwa kocha Robertinho ni eneo la goalkeeping, kwa sababu sihitaji blanda yoyote katika mchezo kama huo, kwa sababu mara nyingi tumeona alianza kuaminiwa Ayub Blackred, baadaye Ayub Blackred akaonekana kidogo hayupo active, baadaye akaanza kuwekwa Ali Salim, lakini Aishi Manula ndo kwanza ameregain kwenye injury. Kwa hiyo nafikiri hapo nafikiri kwa mimi nitaenda na Ayub Blackred kwa sababu ni mzoefu, ameshashinda kombe la Botola Pro, lakini vile vile ameshaikuwa na performance kubwa mpaka ameshai kujumuishwa katika kikosi cha Tunisia. Ameshai kujumuishwa katika kikosi cha Morocco na kocha Hussein Amuta mwaka 2021. Yeye pamoja na bwana mdogo Reda Slim ambaye sasa hivi yuko Al Ahly. Hawa washai kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tunisia mwaka 2021 na kocha Hussein Amuta. Kwa hiyo of course ana uzoefu fulani, mimi nitaweza kumwamini katika mchezo kama huo, umeona eh? Lakini wa pili ni upande wa fullback namba 2, nitaendelea kumwamini Shomari Kapombe. Of course Simba ndo inashambulia zaidi kwa kupitia upande wake kuliko hata upande wa kushoto, umeelewa? Kwa hiyo upande wa kulia nitaendelea kumwamini Shomari Kapombe, ana work rate nzuri, ana uwezo wa kupanda, kuoverlap, kupiga cross na mpaka sasa ana assist kadhaa. Kwa hiyo naweza nikasema ni fullback ambaye naweza nikamwamini. Lakini fullback namba 3 ataendelea kubaki Mohamed Hussein kwa sababu kwanza hakuna mbadala, hakuna fullback mwingine. Kwa hiyo ndo fullback pekee naturally kuwa namba 3. Lakini kwenye center back mabeki wawili wakati pale nafikiri kama Inonga atakuwa fit basi atacheza na Shemalon Fondo katika eneo la mabeki wawili wakati. Lakini ukija kwenye namba 6 pale, kwenye namba 6 nafikiri nitamhitaji zaidi Fabrice Ngoma kwa sababu hii mechi inahitaji kiungo ambaye ana uwezo mkubwa wa kuprogress mipira katika zoni ya mpinzani, lakini vile vile mwenye uwezo mzuri wa kukaba. Kwa hiyo nafikiri naweza nikaenda na Fabrice Luamba Ngoma, lakini namba 8 wake akaendelea kuaminiwa Muzamiru Yasin. Kwenye namba 7 nafikiri Kibu Dennis, Kibu Dennis kwa sababu work rate yake ni kubwa, ana physique, ana uwezo wa kukimbia nyuma ya safu ya ulinzi, lakini vile vile ana uwezo mzuri sana wa kupiga nje ya box, kwa sababu mara nyingi Al Ahly huwezi ukategemea ukafika eti mpaka ndani ya box lao ukafanya attempt. Kwa hiyo muda mwingine unahitaji wachezaji ambao wana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali na kuscore, au sio? Kwa hiyo nitaenda na jamaa. Kwa hiyo namba 11 ataendelea kuaminiwa Clatous Chota Chama kwa sababu ni mbunifu, ana uwezo mkubwa wa kuchezesha timu. Nafikiri watu wanajua 2021 alikuwa miongoni mwa viungo washambuliaji wenye kutengeneza nafasi nyingi, akiwa ametengeneza nafasi 15. Ni viungo washambuliaji wawili pekee Afrika ndo walimzidi, akiwemo Magdi Afsha ambaye yuko Al Ahly, lakini vile vile Ashraf Ben Shikha kipindi kile alikuwa anacheza katika kikosi cha Zamalek. Hawa ndo walimzidi pekee, yeye akiwa ametengeneza nafasi 15, Magdi Afsha nafasi 16, Ashraf Ben Shikha alikuwa ametengeneza nafasi 17. Kwa hiyo nitaenda na Clatous Chota Chama. Lakini kwenye namba 10 nafikiri nitaenda na Saido Ntibazonkiza. Nafikiri nitaenda na Saido Ntibazonkiza kwa sababu ni mchezaji ambaye anaofa vitu vingi sana eneo la ushambuliaji. Ana uwezo wa kupress, kupokonya mipira kuanzia kwenye zoni ya mpinzani, lakini vile vile ni kiungo ambaye ana uwezo wa kutengeneza walau nafasi tatu kwenye kila mechi kwa dakika 90. Kwa hiyo unahitaji mtu ambaye anaweza kutengeneza nafasi. Kwenye eneo la ushambuliaji manake hapo kuna kipengele kidogo kwa sababu nahitaji mshambuliaji alokamilika. Manake muda mwingine unaweza ukawa unaletewa mpira ndani ya boksi, unahitaji kufanya attempt kwa kichwa. Lakini muda mwingine mabeki wanakuwa unajua Al Ahly wana mabeki wazuri wakati nimetoka kuwaelezea Mohamed Abdul Moneim pamoja na Yasir Ibrahim, wao ni mabeki wazuri sana wakati. Kwa hiyo hauhitaji kuwa na mshambuliaji ambaye amelegea legea, unahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye amekamilika ili kuweza ku. Kwa hiyo nafikiri hapo ningeanza kwanza na Jean Baleke, lakini ikitokea kuna weakness eneo hilo basi naweza Nika opt kwenda na John Raphael Bocco labda baada ya kipindi cha pili. Nafikiri hichi ndo kikosi ambacho mimi kwa upande wangu nafikiri kinaweza ku Pitso Mosimane baadaye akaja kuifikisha timu katika hatua ya nusu fainali akaachana nayo akiwa alikuwa kashachukua kombe la ligi pamoja na Super Cup. Baadaye timu ikawa imechukuliwa na Pitso Mosimane, wakaja wakatoa ubingwa huo wakiwafunga klabu ya Zamalek. Zamalek ambayo pia ilikuwa na mafundi. Alikuwepo Ashraf Benchikha ambaye alitoka Wydad akaenda Zamalek kama nilivyotoka kukwambia. Lakini vile vile kulikuwa kuna mafundi wengine akiwemo Shikabala, jina lake hilo maarufu Shikabala, lakini jina lake kamili ni Mahmud Abdulrazak Fadlala. Lakini jina la utani au jina lake maarufu anamuita Shikabala, au sio? Lakini kulikuwa kuna mafundi wengine akiwemo Ahmed Saidi Zizu, jina lake maarufu anamuita Zizu, umeelewa? Kwa hiyo walikuwa na mafundi wa design hiyo. Lakini kwenye safu ya kiungo kulikuwa kuna Tarik Ahmed, lakini vile vile kwa upande mwingine kulikuwa kuna Mtunisia Ferjani Sassi. Kwa hiyo Al Ahly ni timu ambayo ina historia ndefu kwenye hii michuano. Kwa hiyo nafikiri uzito wa mechi na tahadhari ya mechi inalingana na jinsi ambavyo Simba watamchukulia Al Ahly kwa kipindi hichi ambacho sasa yupo, kwa sababu kwanza kabisa kila msimu huo wanafanya ongezeko au maboresho ya kikosi chao. Kumbuka katika wachezaji ambao wameongezwa safari hii ni wachezaji watano, umeelewa? Akiwemo Reda Slim ambaye yeye huyu Reda Slim ametoka katika kikosi cha FAR Rabat ambacho kimeweka historia msimu uliopita kwa sababu kimetoa ubingwa, ikiwa ni ubingwa wao wa mara ya kwanza toka 2007 2008, lakini ubingwa wao wa 13 kihistoria, umeelewa? Reda Slim alikuwa ndo kichocheo kikubwa katika ubingwa huu, lakini alikuwa anaunda safu ya ushambuliaji pamoja na Lamine Diakite pamoja na Joseph Gwene Guede ambao ndo walikuwa wanaunda ile eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo usajili wake unakuwa ni mchezaji wa tatu kihistoria kutoka nchini Morocco kusajiliwa na Al Ahly. Unajua mchezaji mpaka kuja wa Morocco kusajiliwa na Al Ahly inabidi awe fundi sana, kwa sababu kulikuwa kuna mwamba anaitwa Walid Azaro ambaye ameshawahi kufunga magoli 18 na assist 10 msimu wa 2016 17. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ndo alisajiliwa pale, alikuwa Morocco wa pili kihistoria, lakini Morocco wa tatu alikuwa ni Badru Benun ambaye alisajiliwa kutokea Raja Casablanca. Kwa hiyo huyu Reda Slim anakuwa Morocco wa tatu kihistoria kucheza katika kikosi cha Al Ahly. Lakini vile vile ongezeko la Emam Ashour. Emam Ashour ametoka katika kikosi cha Midtjylland, lakini kabla ya kwenda Midtjylland alikuwa anacheza Zamalek Sports Club. Kwa hiyo ni alifanya kama kuzunguka kwa sababu alisajiliwa na Midtjylland mnamo mwezi Januari mwaka huu, lakini mwezi Agosti anasajiliwa na Al Ahly. Kwa hiyo ni kama kuzunguka, amesajiliwa kwa takriban euro milioni 3.5. Ni pesa nyingi sana kwa pesa yetu ya kibongo, ni zaidi ya bilioni 7. Kwa hiyo huyu Mamwashu ikumbuka amewasaidia Zamalek kutoa ubingwa wa ligi mara mbili mfululizo, au sio? Msimu wa 2021 22 na msimu wa 2022 23. Kwa no, msimu wa 2020 21 pamoja na msimu wa 2021 22, manake ubingwa mara mbili mfululizo. Kwa hiyo anaenda kuleta ongezeko kubwa pale, na huyu ni kiungo mshambuliaji mzuri sana wakimfananisha na Luka Modric kutokana na aina yake ya uchezaji, pasi zake pamoja na jinsi ambavyo ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, au sio? Lakini ongezeko jingine ambalo wamelifanya ni Mohamed Dhawi au kwa jina maarufu anamuita Cresto. Huyu ni Mtunisia naye. Ya, huyu ni Mtunisia, ni fundi sana. Huyu alikuwa anacheza katika kikosi cha Etoile du Sahel. Alifanya debut yake, manake alicheza mechi ya kiushindani kwa mara ya kwanza na kikosi cha Etoile du Sahel Disemba 2021. Alipandishwa na kocha Lasa Dridi. Lasa Dridi ndo alimwamini na kumpandisha, na baadaye akawa anatumika chini ya kocha Mohamed Mkheshir, kwa sababu Lasa Dridi alidumu kwa miezi 8 tu akamtimua, akaja Mohamed Mkheshir akawa anamtumia katika kikosi chake. Huyu Mohamed Mkheshir alimtumia katika michezo 6 kabla ya dirisha dogo kujiunga na Al Ahly, lakini katika michezo 6 aliocheza alifunga mabao 4 na assist 2. Bao lake la katika mabao yake 6 amefunga katika timu 4, manake timu ya kwanza ilikuwa ni Hammam Sousse, alifunga mabao 2, lakini vile vile aliwafunga Stade Tunisien bao 1, lakini vile vile dhidi ya Sports Club Sheba alifunga bao 1 na kuasisti bao 1, lakini dhidi ya CS Sfaxien alitoa assist kwa kapteni wake Yasin Shekhawi. Kwa hiyo akawa ametimiza magoli 4 na assist 2 katika michezo 6. Al Ahly wakapita naye. Kwa hiyo anaenda kuongeza pale ubunifu katika eneo la kiungo cha ushambuliaji, kwa sababu huyu ni winga, ana uwezo wa kucheza kulia na uwezo wa kucheza kushoto kama ambavyo Reda Slim walivyo, ni winga, ana uwezo wa kucheza kulia, anaweza kucheza kushoto. Kwa hiyo ni ongezeko la wachezaji muhimu. Lakini Mbali na hivyo pia kuna mtu kama Anthony Modeste, au sio? Anthony Modeste yeye ni Mfaransa, ametoka katika kikosi cha Borussia Dortmund. Ni miongoni mwa usajili ambao umetikisa Afrika kwa sababu ikumbukwe, ukitoa msimu uliopita ambao ndo alikuwa Dortmund akaja kwa free transfer, msimu wa nyuma yake alikuwa anacheza FC Cologne, katika michezo 32 amefanikiwa kufunga mabao 20. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana, anaongeza pale na anakuwa kihistoria ni Mfaransa wa tano kucheza katika ligi kuu ya Misri, umeelewa? Kwa sababu ashaye kucheza Malouda. Malouda alicheza, Malouda nyota wa zamani wa Chelsea ya alicheza Ufaransa, ni Mfaransa lakini alishawahi kucheza ligi kuu ya Misri katika kikosi cha Wadi Degla mnamo mwaka 2016 akitokea Delhi Dynamos ya nchini India. Lakini vile vile kuna mtu kama Chris Gadi aliwahi kucheza katika kikosi cha Petrojet ya, lakini vile vile kuna mtu kama Chekhawi ambaye yeye ameshawahi kucheza, ni hilo jina ni la Kiarabu lakini ni Mfaransa, amewahi kucheza pia ligi kuu ya Misri. Lakini vile vile kuna mwamba mwingine anaitwa Croisit. Croisit ameshawahi kucheza katika kikosi cha Al-Asyut Cement Sports Club. Nafikiri ni mwaka 2005 huko kitambo kidogo. Kwa hiyo huyu Modeste anakuwa ni mshambuliaji ni Mfaransa wa tano kihistoria kucheza katika kikosi cha katika ligi kuu ya Misri. Hayo ni baadhi ya maongezeko ambayo yamefanyika katika kikosi cha Al Ahly. Sasa kiufundi
Wa West TV.